Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, karantini za COVID-19 zinashamirisha pia ukatili majumbani, tuchukue hatua, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Jumuiya ya michezo inakabiliwa na changamoto kubwa sababu ya COVID-19, amesema Umoja wa Mataifa. Na leo mashinani tutaangazia jinsi shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linavyolinda wahudumu wa afya walio mstari wa mbele dhidi ya virusi vya korona. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2020. Karibu jiunge nasi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa sitisho la ghasia kwa mapigano waliotoa hivi karibuni liguse pia ghasia zinazokumba wanawake na wasichana majumbani, hususan wakati huu wa janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Guterres amesema hayo katika tamko lake alilolitoa kwa serikali mbalimbali duniani wakati huu ambapo janga la COVID-19 pamoja na kusababisha machungu ya kibinadamu na kiuchumi limeripotiwa kuleta machungu ndani ya nyumba sehemu mbalimbali duniani, wanawake wengi wakipiga simu za kusaka usaidizi.
I recently called fire to focus on our shared struggle to overcome the pandemic.
Nilitoa wito kumaliza ghasia kila mahali sasa, lakini ghasia si katika uwanja wa vita pekee.
I appealed for an end to violence everywhere now.
Kwa wanawake wengi na wasichana, vitisho vimeshamiri pale ambapo panatakiwa pawe salama zaidi kwao, majumbani mwao.
But violence is not confined to the battlefield. For many women and girls, the threat looms largest where they should be safest, in their own homes.
Na hivyo natoa wito mpya leo hii kwa amani iwepo majumbani na katika nyumba, duniani kote.
And so I make a new appeal today for peace at home and in homes around the world.
Amesema wito huo unatokana na ukweli kwamba marufuku ya kusalia majumbani na karantini pamoja na kuzuia maambukizi ya COVID-19 yanaweza pia kufanya wanawake wawe kwenye mtego na wapenzi wao makatili. Ni kwa mantiki hiyo ametoa wito kwa serikali zifanye huduma za kinga ya ukatili dhidi ya wanawake kuwa sehemu muhimu ya mikakati yao ya kitaifa ya kukabiliana na COVID-19, akimaanisha kwamba
Increasing investment in online services and civil society organizations.
Ziongeze uwekezaji katika huduma za kusaka usaidizi kwa njia ya mtandao, pia kuimarisha mashirika ya kiraia. Mifumo ya mahakama iendelee kushtaki wahalifu wa ukatili majumbani.
Making sure judicial systems continue to prosecute abusers.
Pia ziandae mifumo ya kutoa tahadhari kwenye maduka ya dawa na vyakula.
Setting up emergency warning systems in pharmacies and groceries.
hali kadhalika ametaka serikali zitangaze kuwa makazi ya manusura ni huduma muhimu na ziweke njia salama kwa wanawake kusaka msaada bila ufahamu wa waliowatendea uovu, akisema kuwa haki za wanawake na uhuru ni muhimu kujenga jamii thabiti na zenye mnepo. Amekumbusha kuwa kwa pamoja dunia inapopambana na COVID-19 inaweza na inapaswa kuzuia ukatili popote, kuanzia majumbani hadi uwanja wa vita.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limekata msaada wake wa chakula na pesa kwa wakimbizi zaidi ya milioni 1.2 nchini Uganda kutokana na ukata wa ufadhili wakati huu ambapo dunia imezongwa na changamoto ya kupambana na mlipuko wa virusi vya korona COVID-19. Haya hapa maelezo zaidi na mwandishi wetu John Kibego kutoka Uganda.
Shirika hilo limekata msaada wake wa chakula kwa asilimia 30 na pia kwa wale waliokuwa wakipokea pesa taslimu. Afisa wa mawasiliano wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini Uganda, Lydia Wamala, ameambia idhaa hii kwamba hatua hiyo imechukuliwa kutokana na pengo la ufadhili la dola milioni 137 za Kimarekani uliotarajiwa mnamo mwaka huu 2020. Amesema wajawa na chaguo na kuongeza kwamba kuna hatari ya kupunguza msaada huo zaidi kwa asilimia 15 ikiwa watapata ufadhili wa angalau dola milioni 96 za Kimarekani mnamo mwaka huu. Hata hivyo, Wamala amesema ukata huu hautaathiri wakimbizi wapya waliowasili katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, na pia WFP itaendelea kujitahidi kutoa chakula stahili kwa watoto wanaokabiliwa na utapiamlo, wajawazito na wanaonyonyesha watoto kulingana na ufadhili uliopo. WFP inaonya kwamba ukosefu wa mahitaji ya msingi kama chakula kwa wakimbizi unadidimiza matumaini na mustakabali wao na kuwaweka hatarini kwa matatizo mengine mengi zaidi. Je, wakimbizi wamepokeaje hatua hii? Nimezungumza na mkimbizi Edison Nzeimana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye anaishi katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali.
Ninasikia vibaya kwamba wa refugee wanatuelezea kwamba wanapunguza kwa chakula au kwa pesa yenye tulikuwa na kamata ya kutusaidia kwamba tunakaa huko. Sana sana sasa kwa watoto wa shule kufika kuenda kwa shule inawasumbua sana, kama chakula wanakamata huko haitufikie na kwa shule, lakini na shida inaongezea kama wanapunguza Kwa chakula yenye ilikuwa nasaidia wengine wenye uko kwa mwingine. Ninasikia vibaya kwamba wa refugee wanatuelezea kwamba wanapunguza kwa chakula au kwa pesa yenye tulikuwa nakamata ya kutusaidia kwamba tunakaa huko. Sana sana sasa kwa watoto wa shule kufika kuenda kwa shule inawasumbua sana, kama chakula wanakamata huko haitufikie na kwa shule, lakini na shida inaongezea kama wanapunguza kwa chakula yenye ilikuwa nasaidia wengine wenye uko kwa mwingine.
Na kutoa wito kwa jamii ya kimataifa.
Naomba sana sana kwa UNHCR na wengine ma organization kutusaidia kwamba tupate ginzi ya kuishi kwa camp na tupate ginzi ya kukula juu chakula na punguzika sana sana kwa refugees wenye uko na familia ya Kabambi. Tunalumia sana, tunaomba usaidizi kutokea kwa UNHCR na wengine ma organization. Tunaomba msaada wakuja watusaidie.
Na punde ni mashinani ambapo mkuu wa operesheni na vifaa katika WHO Jean Eric Cassan anaeleza jinsi shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa linavyohakikisha wahudumu wake wa afya wanaopambana na virusi vya korona wanapata vifaa sahihi na vya kutosha kujikinga. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani, Umoja wa Mataifa umesema jumuiya ya kimataifa ya michezo inakabiliwa na changamoto kubwa wakati huu wa mlipuko wa virusi vya korona COVID-19 na watu wengi kushindwa kujumuika katika michezo mbalimbali na pia kufanya mazoezi. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mlipuko wa COVID-19 unasambaa kwa kasi katika nchi mbalimbali na hatua za kujitenga kuepuka mikusanyiko zimekuwa ndio maisha ya kila siku ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Hatua hizo zimesababisha vituo vya michezo, vituo vya kufanyia mazoezi, viwanja vya michezo, mabwawa ya umma ya kuogelea, vituo vya kujifunza na kucheza muziki na maeneo ya watoto kwenda kucheza kufungwa. Na hii inamaanisha kwamba wengi wetu hatuwezi kushiriki mazoezi ya viungo, iwe ni mmoja mmoja au kwa vikundi vya michezo mbalimbali, na shughuli zozote za mazoezi ya viungo wala kuangalia mashindano ya michezo ya moja kwa moja. Umesema Umoja wa Mataifa, ukiongeza kwamba matokeo yake jumuiya ya kimataifa ya michezo inakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na hatua zilizochukuliwa na nchi mbalimbali kote duniani kupambana na COVID-19. Hata hivyo, katika siku hii Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba hatua zote hizo hazimaanishi kwamba sasa ndio tuache kufanya kabisa mazoezi ya viungo au tuache mawasiliano na makocha, wachezaji wenzetu, wakufunzi na mashabiki wenzetu wa michezo ambao sio tu kwamba wanatusaidia kuhakikisha tuko vyema kiviungo bali pia kijamii. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linapendekeza dakika 150 za mazoezi ya wastani au dakika 75 za mazoezi makali kwa kila wiki au kufanya vyote. WHO inasema kuna njia mbalimbali za kuhakikisha watu wanajishughulisha kiviungo wakati huu wa COVID-19, ikiwemo kutumia nyenzo za bure mtandaoni, na hivyo inawachagiza watu wa rika zote kuhakikisha wanafanya mazoezi ya aina moja au nyingine wakati huu mamilioni ya watu wakisalia majumbani. Umoja wa Mataifa umesisitiza kuwa michezo ina uwezo wa kubadili dunia, ni haki ya msingi, nyenzo muhimu ya kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuchagiza malengo ya maendeleo endelevu, amani, mshikamano na kuheshimiana. Siku ya Kimataifa ya Michezo kwa ajili ya maendeleo na amani huadhimishwa kila mwaka Aprili 6.
Na sasa ni mashinani ambapo mkuu wa operesheni na vifaa wa WHO Jean Eric Kasena anafafanua wanavyohaha kuhakikisha shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linapeleka vifaa vya kutosha kwa watendaji wake walio mstari wa mbele kukabiliana na janga la virusi vya korona.
Under logistics, we work under the concept that the right item be sent to the right people in the right place at the right time.
Kuhusu kusambaza vifaa, tunafanya kazi tukizingatia ya kwamba vifaa sahihi vinapelekwa kwa watu sahihi na mahali sahihi kwa wakati unaofaa.
In any emergency, it's critical that we get the right supplies to protect our healthcare workers.
Wakati wa dharura ni muhimu sana kupata vifaa sahihi ili kulinda wahudumu wetu wa afya.
Healthcare workers are essentially the main response pillars that we have.
Wahudumu wa afya ni nguzo muhimu tulio nayo katika utoaji huduma.
Without the healthcare workers, we won't be able to stop this transmission in time.
Bila wahudumu wa afya hatutaweza kukomesha maambukizi ya virusi vya korona kwa wakati.
The problem that we are currently facing now is a very stressed market with very limited supplies available to us.
Tatizo linalotukabili sasa ni mahitaji ya juu huku vifaa ni vichache, na pindi watu wanapovitumia kiholela husababisha uhaba kwenye mfumo wa afya na inakuwa vigumu kwetu sisi kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wetu wanaohudumia wodini.
And when people use them irrationally, it makes a strain on the healthcare system and difficult for us to ensure the safety of the healthcare workers working in wards.
Tunataka kudhibiti matumizi kupita kiasi ya vifaa vya kujikinga, ikiwemo aproni, magauni ya kitabibu na kuhakikisha vinatumika ipasavyo.
We want to try to limit the overuse of protective equipment. That includes aprons, gowns, gloves, and masks, and to make sure that it's used rationally and for the right cause.
Ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia maambukizi na kusambaa kwa virusi vya korona.
It's important for us to make sure that we can stop the transmission of COVID-19.
Shukran sana Bwana Kasen, na tunawatakia kila la heri. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Kwa niaba ya Anita Ruhinda aliyesimamia upigaji picha, mchanganya picha ni Assumpta Massoi. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, tumekuwekea video pamoja na hii. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri.